Ripota wetu Purity Museo. Huku waziri wa fedha Ukur Yatani akisubiriwa kwa hamu na ghamu kuwasilisha bajeti ya kitaifa ya shilingi trilioni 2.7 hiyo kesho, Wakenya wanatumaini kuwa bajeti hiyo itasaidia kupunguza kiwango cha gharama ya maisha. Wakenya waliohojiwa na KBC Channel 1 walisema masharti yaliyowekwa kuzuia maambukizi ya virusi vya korona yameathiri sana biashara na mapato ya wengi, ndiposa ipo haja kwa serikali kuangazia maslahi ya wananchi wa kawaida kwenye bajeti hiyo.
Serikali imedumisha marufuku ya usafiri katika sehemu kadhaa humu nchini ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Marufuku hiyo imeathiri shughuli za biashara hasa katika sekta ya jua kali. Ili kujinusuru kutoka kwa athari za kiuchumi, Wakenya wanamtaka waziri wa fedha Ukur Yatani kuwasilisha bajeti inayotilia maanani maslahi ya mwananchi wa kawaida kwa kupunguza bei ya bidhaa muhimu.
Watu wanaumia sana na kuna watu hawana uwezo. Unakuta kwamba watu wengine wanafanya hizi kazi za ndogo ndogo zile na unga iko juu, so utakuta kwamba watu wengi wanaumia sana.
Has gone up. They have not zero rated anything. Things are just as normal as they have been. In fact, they are worse.
Athirika kabisa. Ile tunaomba nchi yetu ya tunaomba kiongozi wetu aweze kushukisha vitu bei kama gas, mafuta ya taa. Wakulima wa chini wanatumia mafuta ya taa. Tunaomba ishukishwe bei.
Ushuru unaotozwa wenye biashara ndogo ambao wameathirika mno na janga la COVID-19 ni mojawapo ya masuala ambao Wakenya wanataka yashughulikiwe.
Iangalie hospitality industry. A lot of compensation needs to be done, na hii budget yenye inakuja at least to revamp that particular sector, kwa sababu it's a very big income earner for this republic. Number
Pia wale watu wa chini ambao wameathirika na biashara kidogo kidogo kama bodaboda ambayo wamerent na wale wamama wa mboga na matunda kidogo kidogo ambayo sasa hizi hawafanyi kazi.
Watu wa biashara ndogo ndogo ambao walifunga wakati kuliweko lockdown, kama serikali inaweza tafuta njia nyingine ya kuwapatia compensation, kuwatafutia fedha ili waweze kurudisha biashara zao, kwa sababu hatujui hii maradhi ya coronavirus itachukua muda gani.
Tarajia hata kwa hii budget kuna pesa fulani imewekwa kando ya kuajiri vijana, vijana watoke mtaani, waache kutumia madrugs na wapate employment.
Aidha, Wakenya wengi wanamtaka waziri Yatani kudhibiti kiwango cha ukopaji pesa kutoka nje, wakisema Kenya inapaswa kujihimili kiuchumi.
We are unable to sustain even the economy of our country. So at least the president should do something, plus the PS for Treasury, so that at least Kenyan can be at least of somehow good.
Bajeti ya kitaifa itawasilishwa bungeni kesho alasiri. Benson Rioba nikipotea Channel 1, Darubini.